E bwana, mambo vipi fans wangu wa nguvu kabisa, nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi na kuhakikisha tu kwamba unapata zile update za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani ukote. E bwana, mimi ni PNNII, ni PinkLion, ni Pink Simba. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana, nikujuze tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwa vimebamba sana headline tofauti tofauti ni kutokana na ile harusi ya mwanadada anayejulikana kwa jina la Dida Shaibu ambaye yupo pale Wasafi FM, lakini pia Wasafi Media akirepresent kipindi cha Mashamsham. E bwana, Dida amekuwa mmoja kati ya wamama ama wanawake ambao wamekuwa na nyota kubwa sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakivutia sana katika media ile pale ya Wasafi. Na moja kati ya vitu ambavyo Dida amekuwa akivifanya basi ni kuhakikisha tu kwamba anasongesha mziki wa taarabu uweze kufika pale ambapo yeye anataka ufike, lakini pia anaendelea kusapoti vijana wengi sana ambao wamekuwa wakifanya mziki huo hapo. So bwana Dida amekuwa mmoja kati ya mashabiki namba moja kabisa ya Diamondplatnumz, na Diamondplatnumz amekuwa shabiki namba moja wa Dida Shaibu. So unaweza kuona the way ambavyo bosi lakini pia na mfanyakazi wake wamekuwa wakipendana sana, lakini the way ambavyo watu wengi wamekuwa wakitegemea kuona kwa Diamondplatnumz kwamba kitu gani ambacho angeweza kutoa kwa Dida ama angeweza kumfanyia kitu gani Dida, kitu ambacho kusema za ukweli kila mmoja amekuwa akitaka sana kujua, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho watu wengi wameweza kutegea masikio sana, na watu wengi wakitaka kuangalia na kutaka kumwona Diamondplatnumz akienda ukumbini pale na kutoa zawadi yake kwa Dida Shaibu. E bwana, Dida ni mmoja kati ya wadada ambao kweli waliweza kutia fora sana na harusi yake iliweza kufana sana, na tuliweza kuona watu tofauti tofauti maarufu, lakini pia watu ambao wana majina yao, lakini pia watu ambao wana hadhi yao zao, ambapo waliweza kwenda katika shughuli ile pale, ili mradi tu kuhakikisha kabisa kwamba wanampa sapoti kubwa Dida Shaibu. E bwana, Dida ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu cha kujifunza sana kwa Dida, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa watu design ya Dida wasingeweza kuolewa kwa sababu wangeonekana maybe wangeweza kuwa na maneno mengi sana pindi tu ambapo wangeweza kuolewa, lakini Dida anaonekana ni mmoja kati ya wanawake ambao wako makini sana, lakini pia akijua kumchunga mme wake, lakini pia akijua kuitunza ndoa yake, na ndio maana mwenyewe pia akaamua kuingia katika ndoa yake. So bwana, kubwa lilonileta hapa ni kuhusiana na ile zawadi ambayo imekuwa ikisemekana chini chini kwamba Diamondplatnumz ameweza kumzawadia Dida Shaibu. E bwana, kitu hicho hapo ni kitu ambacho watu wengi walitaka kujua. Hivi ni kweli Diamondplatnumz angeweza kumzawadia Dida zawadi ile pale? E bwana, za chini chini unaambiwa Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumzawadia Dida nguo ya ndani. E bwana, ambapo tunaweza kusema kufuli la sehemu za siri, ambapo Diamondplatnumz unaambiwa kwamba ameweza kumzawadia zawadi hiyo hapo na nani, Dida Shaibu, ambapo unaambiwa gharama ya nguo hiyo hapo ya ndani bwana imeweza kugharimu zaidi ya milioni 200. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana hapo kwa upande wa Dida Shaibu, kwamba unaweza kuona ni material gani ambayo yangeweza kutengenezea nguo hiyo hapo mpaka ikaweza kufikia bei hiyo hapo. So unaweza kuona kwamba Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza wakakupa kitu kidogo sana ambacho watu wanaweza wakachukulia kidogo, lakini kwa upande wake basi kikawa ni kitu kikubwa sana. So Diamondplatnumz ni mmoja kati ya watu ambao wakiahidi kitu basi huweza kutimiza pale pale. Tuliona wakati mchango ama sakasaka la kuweza kutafuta watu ambao wangeweza kuweza kuhitimisha jambo lile pale la harusi ya Dida, tuliona watu wengi waliweza kuahidi vitu tofauti tofauti.
Mbosso akaweza kuahidi milioni 5, lakini Rayvanny akaweza kuahidi milioni 10. Lakini Diamondplatnumz Simba pia aliweza kupigiwa, lakini pia akaulizwa kitu gani ambacho yeye angekwenda kuahidi, lakini akasema yeye angeweza kumalizia chochote kile ambacho kiliweza kubakia katika harusi ile pale. Yes, Diamondplatnumz kweli akaweza kufanya kama vile ambavyo aliweza kuahidi, lakini watu wengi wakapuuza sana, wakaona maybe Diamondplatnumz asingeweza kufanya vile, lakini tuliona kabisa aliweza kufanya vile, lakini pia harusi ikafana kinoma noma. So unaweza kuona the way ambavyo Diamondplatnumz ameweza kuwa na upendo mkubwa sana kwa watu wake wa karibu. Mtu kama Dida Shaibu isingekuwa poa wala isingekuwa kawaida vile ambavyo angeweza kuolewa, lakini pia angeweza kuolewa kimya kimya. Hivyo akasema, bwana, mimi kama Simba, mimi kama Platnumz, mimi kama mnyama mkali, mimi kama Chibude, Chibu Dangote, mtoto wa Tandale na sasa hivi wananiita Lipsi Denda, lazima nihakikishe tu kwamba harusi ya Dida inaweza kufana. So bwana, kitu ambacho ni kikubwa sana na ni kitu ambacho kimekuwa kimeke headline ni kutokana na ile zawadi ya kufuri la sehemu za ndani za mwanamke basi, ambapo Diamondplatnumz aliweza kununua, na Diamond amekuwa mmoja kati ya wanaume ambao ni mashupavu sana, na angeweza kuahidi kitu basi angeweza kuahidi vitu vikubwa sana. Unaambiwa bwana, nguo hiyo hapo imeweza kutumika ama imeweza kutumia nyenzo tofauti tofauti kuweza kutengenezwa. Unaambiwa imeweza kutengenezwa na platinum, yani madini makubwa sana, madini mazito sana ya gold, lakini pia madini ya vitu vingi sana. E bwana, kitu ambacho unaambiwa madini ambayo yameweza kutengenezea nguo hiyo hapo, unaambiwa ni yale madini ya ghali kabisa, yani yale ambayo yana thamani kubwa sana, na ndio maana nguo hiyo hapo ikaweza kufika thamani hiyo hapo. So unaweza kuona the way ambavyo Diamondplatnumz hajataka mchezo kabisa, hali ya kuwa watu wengi wakajiuliza, je, mme wake hataona wivu kwamba nguo ile pale ameweza kuinua Diamondplatnumz na yeye pia akiwa anaweza kuiona? Lakini unaambiwa kwamba Diamondplatnumz pindi tu aliponunua nguo hiyo hapo, yeye hajataka kuitia machoni mwake, bali ilikuja directly kutoka kiwandani na imeweza kutengenezewa huko mjini China. Na China bwana ndo kila kitu, watu wengi wanajua kabisa vitu vingi sana huweza kutengenezewa China, na Diamondplatnumz vile vile akaweza kutengeneza kitu hiko hapo China. So unaweza kuona watu wengi hawajaamini kama kitu hicho hapo kingeweza kuhappen, lakini at the end of the day kweli kiliweza kuhappen, na Diamondplatnumz akazidi kushurukiwa, yani akaweza kupata shukurani nyingi sana kutoka kwa Dida Shaibu, lakini pia kwa mume wake ambaye ni meya mkubwa sana hapa Bongo Tanzania. E bwana, kitu hicho hapo kimeweza kumake headline kubwa sana na watu wakaamini kabisa kwamba swala la Dida limeweza kufanikisha, lakini pia watu wengi wameweza kufurahia vile ambavyo Diamondplatnumz ameweza kufanya surprise hiyo hapo. So unaweza kudrop comment yako kutokana na issue hiyo hapo ambayo nimeweza kukuambia, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.